Kwenye collabo ambazo umefanya this year, miongoni mwa collabo ambazo umefanya zote zimefanya vizuri, lakini iliyofanya vizuri zaidi ya
Mm. Ubagile na Dr. Ipiana.
Ubagile ile na Dr. Ipiana, na Dr. aliwahi kuja hapa akakuzungumzia vizuri sana.
Oh.
Alizungumza akasema Ambwene ni remnant, nafikiri kitu kama hicho, akiwa na maana ya lango la uimbaji, specifically speaking from yeah, masalia, yeah.
Mm. Remnant anaita mabaki. Masalia, sijui tuite masalia, sijui mama.
Kitu kama hicho. Unamzungumziaje Dr. Ipiana?
Kwa kweli moja ya kitu ninachokipenda, Dr. Ipiana yuko serious na kazi anayofanya.
Fanya.
Yaani tunapoongea watu ambao wameamua kumtumikia Mungu na wameamua kufanya kwa moyo, na moja ya kitu kinachonivutia mimi kwake ni hicho.
Mungu.
Na ndio maana katika watu hata siku bargain, yani ananiambia tu bro, nataka uje tufanye kitu fulani.
Tufanye.
Aha, yani sikuwa na mashaka naye kwa sababu ni mtu ambaye namuona na naiona safari yake ni moja ya mtu nafikiri atafika mbali sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tulichokifanya kimefanya vizuri sana.
Tafika mbali sana. Kimeenda mbali zaidi.
Naam.
Yeah. Na haukupata mashaka labda mnaimba Kiruga inakuwaje?
Kwanza kitu ambacho nimsifia ni kama nafikiri alijiandaa sana, aliomba sana siku hiyo.
Alafu aliniambia kwamba hukufanyia mazoezi.
Kwa sababu ile ilikuwa ni surprise. Kwa sababu mimi aliniambia wakati ananialika nilijua naenda kuimba mimi nyimbo za kwangu kwenye event yake kama ambavyo tunafanya.
Yeah. Kama wewe. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Jumamosi usiku akanitumia hilo wazo, akaniambia nafikiria
Yeah. Yeah.
tuimbe kidogo wimbo pambio la kawaida la Kilugha.
Yeah. Wapambio la kawaida ambalo linafahamika.
Lakini bado nikachukulia ni wazo tu, yawezekana kikawepo ama kisiwepo.
Yeah. La, yeah. Kisiwepo. Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale ukumbini pale kanisani, kwanza nikagundua kwamba sitaimba kabisa kama mimi, ila ratiba iliyopo ni kwamba ataniita anytime.
Uimbe pamoja naye. Yeah.
Kwa hiyo akaimba wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu akachomekea.
Yeah, atatu.
Sasa unaenda pale mbele za Mungu wangu, hapa inakuwaje?
Wapi kaka Ambwene?
Lakini vitu vya Mungu bwana, ndio maana nasema mkiitwa popote msiwaze mtasema nini, au ndicho kilichotokea.
Yeah. Vinafanyika. Nini? Okay. Yeah.
Kila neno lilitoka pale pale, kila kitu, na Mungu alisaidia wimbo ukaenda vizuri.
Kwa hiyo usitaki kuniambia kwamba ile mistari ilikuwa na drop pale pale.
Yaani pale ungeniambia nirudie ningeimba kitu kingine. Yale yalitoka pale pale na wimbo ukaenda vizuri.
Sasa hivi kaka Ambwene, Nebukadreza 4:6 inasemaje? Nebukadreza, kitabu cha Nebukadreza 4:6. Una Biblia hapo?
Sasa Nebukadreza ni kitabu ndugu yangu.
Nikajua labda unaifahamu Nebukadreza 4:6.
Au unataka kumaanisha Daniel? Basi ufafanuzi wake huko Galilaya 2:3.
I sema nikajua bro ungeingia.
Hicho kitabu nimesoma sana, huwezi kunidanganya.
Nebukadreza 4:6.
Ufafanuzi wake huko Galilaya 2:3.
Okay, nitakuwa nakutajia jina la mtu alafu unaeleza in short while. Tunamaliza. Paul Clement. Unaelezea kiufupi tu.
Okay.
Paul Clement.
Ni kijana wa tofauti.
Yeah.
Tukiongea kwa waimbaji ambao wametembea kwenye uimbaji wa live muda mrefu, nafikiri kwa wenzake wengi ni moja ya watu ambao ni nguzo, na naamini Mungu atamweka hivyo na ameshamweka hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kijana mtulivu, mnyenyekevu, anajua anachokifanya. Kwa hiyo ni baraka kwa nchi yetu.
John Lisu.
Wote ndio kundi lile lile. Leo hii ukiongea 98% au kama 100 ya nyimbo za ibada zinazofanyika kwenye makanisa yote kwa maana ya praise and worship.
Yeah. Jumapili asubuhi.
Yaani kama tungekuwa tunaita majina hapa tunasema Lisu Po, Lisu Po. Yaani ukiongea nyimbo za sifa John, ukiongea nyimbo za kuabudu Po.
Sifa Johnny Du Paul.
Sasa bahati mbaya tu tuna nchi yetu tuna appreciate watu wakiwa hawapo.
Oh.
Waishakuwa wamefariki, hapo ndio tutakuja na mbwembwe.
Ndo. Yeah.
Lakini tungekuwa na watu wanao appreciate watu, nafikiri hawa watu walipaswa kutambuliwa kwa namna ya tofauti, ili watie moyo pia kuonyesha kwamba walichokifanya ni kikubwa sana.
Mapema. Tofauti sana. Ashley na Sally.
Anakuja vizuri kwa sababu naye anaelekea vile vile.
Eti eh?
Ni kijana uzuri, hata yeye anafahamu. Siku ya kwanza nasikia nyimbo zake nilimtafuta mimi, nikamwambia mdogo wangu, unajua nyimbo kuna wakati unaweza ukaisikilizia sikioni, lakini kuna nyimbo mimi nahisi nina tusikio fulani tuko moyoni.
Yeah. Tuko ndani.
Kwa hiyo nikisikia wimbo huku, yani Na Ashley ni mmoja wa watu ambao nilisikia kutokea ndani.
Ndani.
Nikamwambia mdogo wangu usije ukakengeuka, songa mbele.
Ka.
Nikamtia moyo na nashukuru anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Na kwa kuwa ameoa najua atafanya vizuri zaidi.
Yeah. Atafanya vizuri yeye, dogo ameoa bwana. Bella Kombo unamzungumziaje labda?
Ni dada ambaye tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Yeah.
Nimewahi kupata ushuhuda wake, amepitia mambo mengi, lakini ni moja ya vipaji vya ajabu sana ambavyo tunavyo hapa kwetu.
Mengi, yeah. Sana. Yeah.
Kwa hiyo naamini anavyozidi kuendelea, umri na maisha yanavyoendelea anazidi kuwa bora zaidi.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, moja ya waimbaji wa kike wenye uwezo mkubwa sana.
Okay. Kubwa sana.
Naam.
Neno lako la mwisho kabisa bro Ambwene, kwa anayekusikiliza sasa hivi Bethel Radio, Mungu ametupa neema sisi tunasikiliziki, wanatusikiliza almost all over the world. Maanake kuna watu kutoka nchi tofauti tofauti wanakusikiliza sasa hivi, na probably wengine ndo wanaisikia nyimbo yetu mpya kabisa ya Taifa Letu kwa mara ya kwanza.
Taifa letu. Naam.
Sijajua una ujumbe gani labda unataka kuwaeleza, alafu na mwisho utamalizia mahali ambapo wanaweza wakakupata sasa. Yeah.
Kwanza mimi nipende kuwashukuru.
Sawa brother.
Miaka zaidi ya 10 na ngapi, 18, 20, umeendelea kuwa na watu ambao wanaendelea kubarikiwa na huduma yako.
Amen.
Ni neema ambayo sio tu kwangu, ni neema hata kwao pia kupata nafasi ya kuendelea kusikiliza.
Kutoka mbinguni, yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nimekuwa Ambwene hivi kwa sababu ya support yao.
Yeah, yeah.
Wanaomba, najua watu wanatuombea.
Yeah.
Hata kule kutuwishi tu kwamba nabarikiwa na huduma yako na kuombea Mungu akufikishe mbali.
Come.
Zile wish ni maombi.
Yeah. Yeah.
Yale mawazo mazuri tu wanayowaza kwa ajili yetu ni maombi ambayo nitumie nafasi kuwashukuru.
Ni maombi.
Lakini jambo la pili, nitoe tangazo, najipendelea pia.
Yeah. Yeah, exactly.
Miaka 4 niko jikoni nimejichimbia naandaa albamu mpya ambayo kwa mimi ambaye niko jikoni nafahamu kilichopikwa, naamini kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu anaenda kulifanya tena kupitia albamu inayokuja.
Album, okay, yeah. Kilichopikwa, yeah. Yeah, okay. Na sasa tuzungumze kidogo juu ya albamu. Ina expect kutoka lini?
Matarajio yangu ilikuwa uchaguzi ukiisha tu itoke.
Tutoe, yeah.
Aha, lakini bado tunaendelea kutafuta hilo wingu lini tuachie.
Yeah, okay.
Kwa tunasubiri haya mambo ya kutulie tulie kidogo.
Yeah.
Baada ya hapo nitakuja nafikiri na kutamka tarehe na mfumo gani ambayo nitaingiza.
Sawa, sawa. Tutapata.
Natamani kila Mtanzania mwenye masikio aipate.
Aipate. Yeah.
Aha, kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mifumo ambayo itakuwa rahisi watu kuipata. Lakini kama kabla mwaka huu haujaisha, kama sio kuiachia kabisa, basi angalau tutakuwa tumeshapata tarehe ya kujua lini itakuwa tayari.
Yeah.
Na nitaanza na audio kwa sababu natamani watu wasikilize neno kwa neno.
Audio. Yeah. Sikize. No. Neno.
Ukisikia albamu imeandaliwa miaka 4, maana yake ina siri fulani ambazo aha, kwa hiyo natamani kila mtu aipate, watu wa rika zote.
Ne. I say. Ina siri fulani kubwa sana. Aipate. Yeah.
Na Mungu amenipa nyimbo nyingi safari hii. Kuna nyimbo za shuhuda za watu nzito sana, kuna nyimbo za kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kuna nyimbo za mafundisho, kuna nyimbo za inspiration.
Yeah. Mungu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini ni full package ambayo haitamkosa mtu kuhudumiwa.
Yeah. Zipo humo ndani. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nizidi kuwaomba sasa kwamba pamoja na kwamba tutaachia kwa mifumo hii ya kawaida, lakini naamini hii redio inasikilizwa worldwide.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza akajiandaa tu akaenda YouTube channel asubscribe tu ili iwe rahisi kupata information.
Channel. Yeah.
Lakini pia anaweza akawa anafuatilia Instagram account yangu ambayo inaenda kwa Ambwene Mwasongwe _official, ili awe anapata updates mbalimbali.
Information. Songwe. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia nina page yangu ya Facebook ambayo nayo inaenda vizuri sana, Ambwene Mwasongwe page, mtu akienda atanipata, ili uendelee kupata update na kujua nini kinachofuata.
Yeah. Yeah. Anakupata huko. Yeah. Kinaendelea.
Lakini jambo ambalo nalo la uhakika na Mungu amenihakikishia, tunaenda kugusa mioyo ya watu kwa viwango vingine kabisa vya juu, na ina uponyaji na kuinuliwa ndani yake.
Exactly. Watu vingine. Yeah. Man.
Amen.
Basi kwa unayetusikiliza sasa hivi Bethel, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, AMBWENE Mwasongwe so soon Mungu kwa neema kubwa sana ya Mungu atakwenda kuachilia albamu yake mpya kabisa ambayo imepikwa kwa takriban miaka 4. Yeah, miaka 4. Ilikuwa iwe mara tu baada ya uchaguzi, lakini anasema anaangalia kidogo wingu likae vizuri ili aweze kutoa iko kitu kizuri. Yeah. Lakini kwa update zaidi, kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na yeye, kwanza kabisa ni maombi yake kwamba uende kwenye YouTube channel Ya kwake kwa jina la Ambwene Obadia Mwasongwe.
Mwasongwe.
Subscribe pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazoingia pale, lakini bila kusahau kwenye peji ya kwake ya Instagram, make sure unaenda kwenye Instagram page yake, andika Ambwene Mwasongwe underscore official pale, na kwenyewe unaweza ukapata updates nzuri.
Underscore official.
Lakini vile vile ndugu yetu amepewa neema ya uandishi. Kuna jumbe fulani mimi nimepitia hizi siku tatu nimezisoma. Ukimaliza kuzisoma utabaki kama ulivyo, lakini zaidi sana unaweza.